Israel Defense Forces inasema mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kuzuia sehemu kubwa ya makombora yaliyotumwa na Islamic Revolutionary Guard Corps. Makombora hayo yalirushwa kuelekea maeneo kadhaa ya Israel, huku kengele za tahadhari zikilia katika miji mikubwa ikiwemo Tel Aviv na Jerusalem. Jeshi la Israel lilisema lilitumia mifumo yake ya ulinzi wa makombora kama Iron Dome, David's Sling na Arrow Missile Defense System ya kuzuia makombora hayo angani kabla hajafika kwenye maeneo yenye watu. Mfumo huo ulitumia rada kugundua kombora linalokuja na kisha kurusha kombora la kuzuia. Katika baadhi ya maeneo, watu waliona milipuko angani wakati makombora ya ulinzi yalipoharibu yale yaliyokuwa yakija. Hali hiyo ilisababisha tahadhari kubwa kwa wananchi, huku vikosi vya ulinzi vikiendelea kufuatilia uwezekano wa mashambulizi mengine. Mashambulizi hayo ni sehemu ya mvutano mkubwa wa kijeshi kati ya Iran na Israel, ambapo pande zote zimekuwa zikishambuliana kwa makombora, drone na mashambulizi ya anga, hali inayoongeza hatari ya vita kupanuka katika eneo lote la Mashariki ya Kati.